Kimau akamwambia sasa tutafanyaje na hii 50K yenye tulimuibia? Akamwambia ati don't worry, hiyo 50K kaa tu nayo kwanza, kwa sababu unajua penye tulienda kumtupa bado lazima tutulie kwanza, tusikie kama watu watasema ati wamepata mtu amekufa mahali, juu tukiharakisha tunaweza gunduliwa kuwa sisi ndio tulifanya nini, tuliua.
Hebu kuza hapa.
Hebu achia mchezo wewe.
Hebu kuza mimi ati ni.
Sasa nikuje wapi? Tufuate mtu wako ndio ule mama.
Ah, mimi ati.
Kamera manumbo nataka nimchape.
Mimi ati.
Sasa unataka aje?
Mimi ati nasikia.
Hebu acha mchezo.
Mimi.
Linda wanu. Nani alikwambia mimi ni caretaker ni kulinda mali ya watu?
Kila kitu unaweka saa.
Nani alikwambia ni caretaker?
Nimekwambia kitu ikipotea pale ni mimi ndashi. Hata huo bibi yako nasema bibi yako, hata ndio si bibi yako huyo kwanza.
Nao kazi ya askari ni nini?
Hiyo siuende kwa OB, enda kwa OB uandikie.
Wewe unajua
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Sasa mwenye ulikuwa na yeye ni nani?
Ati mwenye nilikuwa naye.
Mm.
Niko na watu wengi.
Nilisikia ulikuwa na mzee kwa wao yangu.
Na mzee, hawa yako aje?
Eh. Sasa kwa yangu si ilionekana hata si
Hawa yako ni namba
inaonyesha. Hao yangu si ni D2.
D2.
Eh.
Sasa hiyo D2, mambo ya D2 na mimi naishi huko D1 inanihusu aje?
Ah, jamaa wewe si tuziane. Wewe mimi si mchache mimi.
Ah, tusipigane hapa.
Si hivyo.
Tuelewa, tuelewaneni.
Si hivyo, unaona? Wewe unarudisha ngapi hii plot?
Hii plot si mimi narudingi saa 3 hivi.
Haya majini kuko down ya nani?
Nini?
Kati ya huyo wewe unasema ati kwako huyo mzee. Huyo mzee mwenye alikuwa huko kwako na mimi nilikuwa nikifanya
Nilisikia ulikuwa na watu yangu hapo.
na wife.
Eh.
Sasa wife, kumbuka mimi ni caretaker. Niko na right ya kuingia nyumba ya watu.
Aje caretaker anafaa aitishe rent na akae kwa mlango kama ni kitu anafanya.
Si hivyo? And in case kitu iharibike hapo mnaitanga nani?
Ni yeye lakini hafai kupita kwa
Before mimi nipite pale niingie huko ni observe vitu zenye hiyo mnasema ziko mbaya, nani anapita?
Kidogo niulize swali. Umesema uko na right kuingia kwa nyumba.
Niko na right.
So uko na right kuingia kwa nyumba ukilala na bibi za watu?
Sio kulala. Mimi hulala kwangu. Wewe unarudingi usiku na siku umenipata nimelala kwako.
Mimi narudingi saa 3. Lakini hiyo masaa kutoka saa 1 mpaka saa 3 sijui unaweza anything can happen.
Sasa nikuulize kama ni bibi, kwani kama ni kumtumia nimemtumia nikambeba, si unampata bado ako hapo?
So meaning vile unaongea unakuanga unamtumia. Nasikia response.
Sikumtumia. Hii kitu wewe unaridhisha bibi yako kweli kwanza? Tuanzie hapo. Juu before mimi nifike sense niingie pale.
Alikwambia kwanza alikwambia kuna mtu kitu ya kwanza. Alikwambia kuna mtu.
But inafaa ujue gari hata kama iko na mwenyewe lakini anaweza shindwa kuendesha hiyo gari. Inabidi amehire dereva aendeshe gari.
Alikwambia simtoselezi.
Sasa wewe ni bwana lakini umaintain.
Alikwambia simtoselezi yeye mwenyewe.
Hiyo ndo ngori sasa.
Alikwambia yeye mwenyewe.
Unatoka aje saa 6 unarudi saa 3?
So meaning mimi ndio nisifanyi mambo.
Hakuna kitu unadu. Haya, hadi wewe vile unaangalia, unyeshei kuharakisha kulipa rent. Kwanza anzia hapo. Ushaniona kwa mlango wako nikikwambia ati rent. Ama mama kuja kwambie huu.
So meaning wewe unakujanga masaa zako za mtura za kuingia.
Ndivyo. Hizi kwa mbaya juu kitu hadi ungeangalia.
Sasa nikuulize Mike,
Ukifika ukiingia kwa plot nini ya kulipa data kulipa rent inakuanga date.
Nikuulize sasa, for sure jamaa unampata kwa hao yako. Ukimpata unampata sasa, hata ukienda ukaekae utapata tu ameingia tena. Ni kama sijui nini inaendeleanga mimi surely.
ndo niulize rent unalipanga time gani?
Ni nini? Rent nalipanga stage 2.
Unapeananga pesa rent?
Eh, sinapangianga wife aende alipe.
Unapeanga bibi aende alipe. Unalipanga pesa
Unaona mimi nalipwanga do date 10.
na huo bibi ya Mike anakuleteanga pesa?
Eh, ananiletea.
Na mbona umesema ulikuwa unasema like bado rent unalala naye na rent umpeleke what do you mean? Sielewi.
Rent kuna vile ukichelewa kulipa rent kuna ile utapata nimekufungia keja. Umeona? Kuna vitu lazima na ikifika hiyo date 2 hiyo date 3 ndakuwa kwa mlango ya ndio imepita.
Lakini mimi sikuwa nafika hapo hadi mama bibi yake mwenyewe anakuwa ananiletea bed kwa nyumba.
Hebu muulize akifika kwa nyumba yake walikuwa bado wanatongozana.
Juu kwangu Tongozana na ukifika hapo uone hii kitu nikuje nikwambie simsaidie kitu kidogo niitumie, eh?
Na mbona mnaitana babe?
Niko sawa?
Unajua Mike anakuuliza swali kulingana na vitu zetu za domestic. Mbona mnaitana babe?
Hiyo ni life.
Life but ni bibi ya mtu.
Umemvalisha pete, umemwoa.
Ki roll na mali si nimepeleka.
Mahali jakataa anakuwa hana pete.
Na pete si kumaanisha nimemuoa.
Sawa, si ungemfunga.
Mali ndio inamaanisha nimemuoa, juu nimemwaga damu.
Eh, hivi sijakataa hujamwaga. Hadi mimi kumkula sijambeba. Si unampata kwako bado kwako.
Aje sasa.
Si unampata keja yako. Kuna siku umepata jalala hapo.
Sasa saa hii ningekuambia niende nikamange ule wako naweza feel aje kama binadamu?
Ya ina depend.
Na depend aje?
Ukienda kwangu of course atakataa.
Really?
So mimi hufai kuniblame. Mtu unafaa kublame ni huyo bibi yako. Mimi kama angekataa, ya kwanza akataa, ya pili akataa, ya tatu ningerudi.
Makosa ni nyinyi wote. Juu wewe unajua ni bibi ya mtu.
How?
Si umeniambia unajua ni bibi ya mtu. So makosa nyinyi mkiwa wawili.
Ukitembea kwa hiyo njia wameandika kwa mgongo mimi ni bibi ya mtu. Ama kwa hiyo gate wameandika nyumba fulani iko na bwana, ingine iko na. Unaona hivi kaa hizo?
Hakuna, lakini alikuambia yeye ni bibi ya mtu na ukakubali.
Kuniambia ni hivyo hadi mimi naweza kwambia niko na watoto na sina. So mimi sikuwa naamini au juu unakaa kama brother yake. Mzee. Sasa kuniletea wewe ridhisha bibi yako.
Sasa bibi yake ndiye alikwambia amridhishe.
Ni hivyo. Angekuwa anamridhisha angekuwa ananipea. Angekuwa ananipea na angekwambia. Ingekuwa hivyo siku ungeingia ya pili ya tatu ningekwambia anasumbuliwa na caretaker. Lakini hakwambii.
So mimi nikiondoka, wewe ndio unajitawala.
Sikiza. Ndio nasikia naitwa caretaker. Nalinda mali yote.
Bro,
Mali yote yenye iko kwa plot hiyo ni kaa yangu sasa. Umeona?
imeandikwa wapi? That doesn't mean bro unafaa unyanyase bibi za wasee.
Kunyanyasa. Kwani nilimrepa? Akikuja mwenyewe atoe nguo atoe panty alale na mrefu.
Na mbona mliua mtu kwa
Hiyo ni shughuli ya pesa.
bedroom ya huyu?
Hiyo ni plot.
Hey, ati
Ati ploti mali nalipa rent ni plot.
Ukiama hapo mwingine anaingia. Acha kuniambia ati bedroom. Bedroom kitu gani? Hakuna ma bedroom. Ukihama hiyo nyumba inaingia kusema nyumba yako ni ile ocha ile.
Hii jamaa unaonekana unaongea na maungu.
Si hivyo hiyo keja, wewe before ingie hiyo keja wangapi wameishi? Si yako. Keja yako ni kaa ile ya mzae hiyo bedroom hata hufai kuingia. Hiyo ni ya mzae forever.
but hiyo damu yenye mlimwaga pale, hiyo damu sitafuatana.
Umeona? Ifuate ikienda wapi? Nakwambia ni Nairobi, hii ni plot. Hiyo kuna mtu ita affect, ina affect nani? Ingekuwa ni kwake ocha amejenga ni sawa, inaweza baki hapo itamsumbua. Hii ni plot, watu wengi wameishi na watu wanaishi watu tofauti. Huwezi jua ni mchawi, huwezi jua ni nani, huwezi jua ni nani. So vitu kaa hizo hafuatilii. So mimi kufanyia shughuli hapo hakuna maintain. Yaani ngori anaweza ama hiyo ngori inamuondokea.
So inaonekana si huyu bibi yangu peke yake, hata unafanyanga kwa wengine.
Nakwambia mimi ni caretaker. Caretaker ulinda mali ya plot.
So ulikuwa unalinda mali.
We nikuulize kitu ikipotea, mtu wa kwanza utakuja kuuliza ni nani hapo chini?
Ukiulizwa wewe ulikuwa unalinda ama ulikuwa unaharibu?
Ni kulinda. Wewe umepata kani ati nimemharibu. Wewe unampata bibi ako sawa, amelala ako sawa. Mimi ako sawa. Mali iko sawa.
Lakini kuna chini
Umelindiwa kila kitu, alafu wa appreciate, angekuwa mbaya angekuwa ashaenda. Lakini jamii ako ni hiyo tu shughuli mimi unampea safi anaondokea mzee. Ya, hakuna kitu kingine. Juu mimi pale mimi mali nalinda yote plot. Mimi hakuna siku nakubali. Mimi ni upload maintain na maintain kila kitu. Juu kile we bibi yako ukipata yuko mtu utashuka hapo chini uulize ni nani. Hadi ukiuliza mwenye keja atakwambia enda kwa caretaker. Utakuja kuniuliza bibi yangu alitoka saa ngapi, sijui alina nani. Lakini mimi nakulindia, unafaa appreciate kwanza, kwani unafaa kunilipa?
So watu wa plot wajua huyu ni bibi yako.
Bibi yangu aje, mimi ni kulinda bibi ya huyu, mimi ni protector. Wewe vile huyu mwanajeshi ako pale unajua analinda watu wangapi? Mimi ni protector.
So wewe ndio unalindanga bibi ya watu.
Mimi nalinda. Sasa tunaoa.
Wa ploti wote ama wangu peke yake?
Mwenye anakaa vibaya, mwenye anakaa hayuko square, unamweka square.
Mali inabaki sawa. Wewe si unapata kile kitu unafanyiwa iko safi. Sawa.
Caretaker kwa nyumba wase ya mtu.
Ndio maana niko hapa. So angeweka soja pale.
Sasa kinini vile imeandikwa caretaker, meaning inalinda wanu.
Kani hivyo
Nani alikwambia meaning ya caretaker ni kulinda mali ya watu?
Kila kitu unaweka sawa.
Nani alikwambia ni caretaker?
Wewe nimekwambia kitu ikipotea pale ni mimi ndashi. Hata huo bibi yako nasema bibi yako, hata ndio si bibi yako huyo kwanza.
Nao kazi ya askari ni nini?
Hiyo si uende kwa OB, enda kwa OB uandikishe.
Wewe unajuaje si bibi yake?
Angekuwa bibi yake angekuwa ananipea mzee. Nasema bibi yako unajua kule ile maintenance. Nafika nakwambia yenyewe mimi niko na mzee vitu kama hizo star, hiyo story unafuta.
Aje sasa ulikuja the moment akakuja mpaka the winning mpaka ukaingia mpaka kwa nyumba haswa ndani, hata si ukaingia bedroom, hata si sitting.
Si ndio mwanaume.
Aje sasa kitu inaitwa wanaume ndio umeleta kwa nyumba yangu
Nikuenjoy. Nimekwambia hizi keja yako.
ni ya nani?
Keja yako inaishanga day 2. Story ya keja yako hiyo siku za uko na siku 30 kwanza, umeona?
Na ilikuwa imeisha hiyo date tu, ilikuwa imeisha
Hiyo 31 si yako.
that year.
Hiyo tarehe 1 inakuanga yangu ku observe. So niko na rule ya kuingia.
So meaning ulikuwa umekuja na nishalipa rent, ulikuwa unakuja kumaanisha sijalipa ama
Si ujenga hapo hiyo pesa yako ishi ndani.
ati mzee unasema aje?
Si ni hivyo, hiyo ni keja. Mimi naweza ingia. Na kaa ni hivyo, bibi yako ashaikwambia before aanze kusikia rumors, ashaikwambia hadi caretaker ananisumbua?
Aje
Ah, kwanza tu ashaikwambia.
mi bibi ya mtu hawezi kukuambia ni ngumu.
Sawa, angemwambia caretaker nani? Angemwambia, hajamwambia kumaanisha iko sawa, umeona?
Nini kwa sawa?
Mambo iko sawa.
Aje
Da, mambo iko
Yaani mbona chelewa tunaongea?
si niko sawa.
unajua hii ni police case wewe.
Ukifika home upate watoto watoi asubuhi wamelala, unajua mama yao amewalinda saa, watoto hawana ngori, wamelala.
Nikuulize, uko na barua yake ya kimawana? Unajua niko naye, uko naye
Mimi nimekwambia mimi ni mlinda mali, mimi sijaoa. Ukiniangalia nakaa kuwa na bibi.
hata unakaa uko na bibi 32
Haina shida. Si ni kukula.
ati kukula.
Eh, ni kukula.
Na uko na kiburi, uko na
Ni kukula unaachili.
Inaonekana uko na nini, uko na kichwa manga mahali.
kiburi.
Hata si umanga.
Yaani ukule bibi ya mtu bado unamwambia mbele yake.
Nimemwambia kama ningekuwa na makosa bibi ndiye angemwambia mara ya kwanza, au kama tumeenda almost one year full. Ndio anajua hii last.
Wewe ulikuwa wapi?
Alikuwa umeona, wewe endelea kupiga job, endelea.
Mimi nilikuwa shughuli ya kazi. Naendaga job nini, naendaga nje ya kazi, country kazi nje ya nini country. So nilikuwa nimeshaenda. So yeye akapata ile nini ya kukuja. Na ni CCTV inaangalia vile anafanya na bado naambiliwa na
Hiyo control room nani anakuanga? Control room ya CCTV nani anaingianga?
control what.
Si ni mimi. So hadi
Kama mimi nimejiundia CCTV na simu yangu, aje unasema inakuanga kwako? Kwani wewe unajiwekea manini?
haina sasa kama ulijua hiyo yote, mbona ukache nikamdinye hizo siku zote? Unge kama uniambie before, mzee.
Unaona
Si hivyo, si hivyo mda, si hivyo, si hivyo. Ah ah, si hivyo.
Usipigane hapo bro. Mimi sitaki ndakuuza.
Ah ah.
Mimi sitaki vita hapa hata kidogo.
Si hivyo mzee.
Vita sitaki hapa.
Unaonekana uko na kiburi ndakuunda.
Mimi nimewaita tuongee.
Wewe endelea kupiga job.
Ah, ngoja. Hapa nimewaita tuongee.
Umeona?
Mimi sitaki vita hapa.
Hii tunaweka do mzee, umeona?
Mnataka kuweka?
Huyu jamaa siwache nimushike kidogo.
Hapana, mimi sitaki mpigane hapa. Iseta tuongee hii mambo tumalize hapa.
Sasa
Siwache nimshike shike kidogo. Anaonekana anaongea ni kama
no, si kushika.
Bro, pia wewe kuwa na heshima kidogo. Usirushe rushe tu maneno na huu ni mzee ya mtu bwana.
Aya, kwani mzee ni mzee yangu? Mimi buda yangu ako ocha.
unasikia vile anaongea.
Mimi sitaki vita, mimi sitaki vita hapa.
Buda yangu ako ocha. Wewe uniambie mzee.
Tunaishi amani.
Nasikia vile anaongea. Na ukipiga mahesabu jamaa ni kama anafanyanga hiyo nini? Ni kama hiyo ndio biashara anaendeleza hapa.
Umelala na mabibi wangapi kwa hii plot yako?
Ushaambiwa sasa hiyo unataka kujua jia.
Ni swali tu nimekuuliza bro.
Wewe ushajua bibi yake ni hivyo, hiyo ridhika na hiyo story.
Ah, sawa.
Haya, kama unataka hiyo story nyingine nilipe nikwambie.
Ami, si ndio mwenye alikuita mimi nikulipe jua nini? Story ilikuwa yangu ama ni yako na mwenye bibi?
Yeah, kama una hii story kama una ganji ni hivyo, story nyingine sare.
Inaonekana huyu jamaa ako na kiburi.
Si kichwa. Wewe nimekwambia vizuri, ukipata watoto wamelala, jua vitu zote umewekewa ziko sawa.
Aje sasa nipata watoto wamelala.
Lakini ukipata wanasumbua,
Hata unasema CCTV ni wewe uliweka na mimi ndio niliweka na nikatrack na simu yangu sasa.
upload ziko hapo. Sasa kama na track okay.
So umetrack umejua. Eh? Juu hata kama mimi ni mzigo nimekula nimechoka. Mimi sidai.
Unasikia hata vile anasema, hebu niondokee kidogo.
Sidai.
Bwana bwana, achana ujinga hapa bwana.
Hakuna story kaa hiyo.
Sasa mimi nataka nitoke hapa mpigane. Nitoke hapa mpigane. Ah, nitoke hapa mpigane.
Si uniachie kidogo.
Ah, na kumbuka hii ni tena.
Ah, nitoke hapa mpigane. Nitoke hapa mpigane.
Niguze ushikwe.
Nitoke hapa mpigane.
Niguze ushikwe. Hii ni tena.
Umesikia vile anaongea?
Hey, mimi nitoke mpigane.
Anasema ati aiguze.
Ukitaka toka to, lakini mimi siwezi mguza. Mimi hapa niko security.
Mko na mchezo sana.
Unaona soja wako hapo chini? Aka security.
Sasa mimi nikuulize aje?
Mimi siwezi kubishana vitu kaa hizo.
Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Wewe unaona umefanya makosa?
Makosa gani? Mimi sina makosa.
Na unaona umetenda dhambi?
Hata dhambi.
Ulimpataje courage kuingia kwa bedroom ya huyu?
Biblia
Ulale na bibi yake na tena muue another side chick.
kuna story ya pesa, kuna story ya bibi, sawa? Hata huyu ni moja. Mwanaume anaruhusiwa kukaa na una bibi wangapi? Saba. Sasa kuniambia ati dhambi, dhambi gani? Kuna dhambi.
Unasikia vile anaongea? Anasema ati mwanaume anafaa akae na bibi wangapi? Saba. So mimi nimekwambia kuna mpaka dhati.
Kwani mwenye aliandika hiyo Biblia alikuwa mjinga?
So Biblia umeiekelea kwa bibi za watu.
Usipokaa sawa unaweka sawa. Ndio maana alisema usipokaa utarepiwa na dunia.
Sasa wewe nakuuliza hata wewe. Wewe ndio nasikia anasema sijui alikuwa anakulipia rent, wewe unasema ulikuwa unapeana pesa ya rent. Wakati huo alikuwa anakuja, hakuwa anakuja anapata kama huko.
Alikuwa ananipata niko kazi. Mimi nashindanga mboko. Nakujanga online.
Saa 3.
Saa 3 ndio naingianga kwa
Na unatoka kwa nyumba saa ngapi?
saa 11. Hiyo ndio na matime yangu kutoka niende kazi. Hiyo masaa ingine nakuanga kazi. Nishatoka na nikaenda.
Na huwa hajai kuja hata kwako kama huko.
Mimi sijai muona, sijui anakujanga saa ngapi.
Sasa nikuje nifanye. Mwanaume kwa wanaume tunaongea tukiongelea nini?
Juu sijui. Unaona vile anaongea? Ama unitokea ni muunde kidogo.
Mimi sitaki mpigana hapa. Mimi nataka hii story tumalize.
Ni ganji. But nitafute bibi yake najua ni ya nikienda ni mzee tu atanipea mzee.
So ulisikia mimi ndio sina pesa.
Nikisha nigonge kidogo hiyo story nyingine ataelezewa vizuri nikiwa kwa bed. Story imei.
Ulisikia mimi ndio sina pesa ya kumpea, simpeangi pesa, wewe ndio unampeanga pesa, unakuja unaniwekea ganji hapo.
Kuna siku umekaa kwa ofisi ukagonga ndoi pesa.
Si mimi nampatianga pesa alipe rent.
Sawa, ndio maana deal na bibi juu bibi ananiletanga tu.
So na deal naye in which way?
Ameja analetea message kila kitu. Juu bwanake intense. Umeona? Kuna siku amekuja hadi kutuongea kama wanaume story nini. Si yako busy kai. If you need be busy, be busy.
So nani alikuja kutafuta nyumba?
No problem.
By the time hao watu walikuwa tafuta nyumba, nani alitafuta nyumba?
Si wote.
Walikuja wote. Na mbona wewe, mbona ungeambia bibi maybe apelekee pesa udeal na mzee?
Wewe kwani wakati ulikuwa unatuma pesa kwa duka kitu na mzazi, ulikuwa unarudishia mzazi shika endea. Si mwenye duka kitu ya maana ameona ni pesa. So hadi mimi nikatae pesa na hadi pelekea bwana. Je, mimi iko pale imeniweka ni do. Hadi wakipea mtoto wao niletee ndachukua. Ati sasa nianze kuulizana na mzee, mzee tunapelekana wapi? Afadhali bibi nikikaa mbaya ananipea kitu nagonga na kwa sawa, story na sahau. Na kaa kama ka wiki hivi.
So so hiyo ndio kazi umeajiriwa.
Sio ndo job. Mimi natunza.
Wewe umeajiriwa ulinde nyumba ya mtu ama umeajiriwa bibi za watu?
Wewe ukitoka pale wanakutumanga enda ona nani? Siku ulikuwa ukitafuta keja, namba ulipiga ilikuwa ya nani hapo?
Namba hata nilipata ni kama ya Angel.
Haina shida. Huyo agent atakutuma kwa.
Si wewe ndio unakuja kunionyesha nyumba, lakini si ati ni mambo zingine.
Haya. Saa ungeenda huko kwa ofisi huko kwa agent mkuje na. Juu ndio maana mimi niko hapa anakutuma kwa wangu. Anakupea namba yangu na bo. Ndio niko hapa. So mimi vitu yote naweka safe. Keep security tab. Hadi yeye ndio barui. Tunza vitu ya plot yote.
So unatunza hadi mabibi za watu kwa plot.
Si ni kuweka sawa, bibi asiende na vitu hata keep na mpea security. Juu hakuna kitu anapata imepotea.
Sasa kuna wenye walikuambia wataka kwenda na vitu.
Eh?
Kuna wenye walikuambia wataka kwenda na vitu.
Of course bibi wengine wanatoka na vitu za wasee. Sasa anakuja anakuambia, oh, hizi nilikuwa wapi? Bibi amehama, mimi sikuwa najua. So mimi hadi kumwekea bibi tight na mkeep safe, hiyo ni safe kwanza. Hiyo ni keep center nimempea.
Aje sasa unakuja unasema una keep safe. Bibi ya mtu keep safe.
Budari unafaa kunilipa.
Nataka hiyo vita, nataka hiyo vita.
Kwani ni plot?
Ah,
Hiyo ni kwanza nafaa kuniganji.
Juu ya nini?
Hiyo ni security nimempea free.
Hebu acha niondoke hii.
Si hivyo. Ah, shika. Shika.
Kaa hapa. Hebu kaa hapa.
Si niondoke.
Ah ah. Kama mwanaume kama.
Mwanaume sipo, kaa hapa.
Acha nikaa hapa mse. Na kwa mimi niko security.
Ngoja, ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize. Mwanaume, wacha nikuulize, tuelewane. Mwanaume si vita.
Eh. Ndio maana nimekaa.
Nataka mniambie mnaamua aje hapa. Nataka mniambie mnaamua aje hapa. Juu mimi sitakaa hapa kusikia wanaume wakubwa kama nyinyi wenye mko na mandevu mnapigana.
Hadi nafuna nimekwambia anafaa kunilipa.
Sasa nilipe mtu ana mwenye anaharibu. Bongo.
Sasa kulipe na
Hiyo mali yako nimekutunzia. Umeona siku hizi vile amenona kwanza? Umeona? Wewe ukimwacha alikuwa hivyo.
Wewe ndio umemnonesha.